Bila shaka ikiwa kwamba unajiunga pamoja na sisi katika wakati kama huu ambapo ni saa 3 tu zimepita madakika chache baada ya huyu ambaye ni Mheshimiwa Raila Odinga kujitangaza kwamba yeye katika masuala ya hivi sasa amejiandaa kweli kweli kwa sababu ya kuwania tena urais mwaka 2022. Na hapa tuko na baadhi ya watu ambao kidogo ni mashabiki wa kwake, kidogo ni wananchi wa Kenya tena tuseme, ambao kidogo wangependa kupeana maoni kuhusiana na masuala ambayo kidogo hivi leo Mheshimiwa Raila Odinga ameweza kuyasimulia katika wakati akijizindua kama atawania urais mwaka 2022. Kidogo tuko na mmoja ambaye ni Mkenya ambapo tunahitaji maoni yake. Utasema jina lako kisha useme maoni yako.
Mimi naitwa Simonjere, ni kutoka sehemu ya Mudavadi. Na ningesema tu hii kitu tunapatia tu baba. Mudavadi acheze sera ingie ndani ya maji, hii kitu baba ameshachukua tu. Sina mengine tu, ni baba tu napigia, hata watu wa nyumbani tu wanajua, lakini sasa hii maneno mengine ni baba tu tunapea tu.
Okay. Kwa hivyo wewe kulingana na masuala ambayo amejaribu kuyasimulia leo, unaona maoni yapi? Unaona tofauti ipi kulingana na wale ambao wanagombea pamoja na yeye?
Huyu mzee ako na ajenda kusema ukweli, na Waswahili walisema mvumilivu hula mbivu. Kwa hivyo Wakenya wakiamua tumeamua. Hiyo pesa 6,000 tutapewa tu, mambo ni mengi.
Vizuri.
Ataongea tu vitu itakuja Kenya, wafanyabiashara kutoka ng'ambo watakuja walete, hata kama Western pale kampuni ya sukari ilifungwa, kila kitu itakuwa sawa, kampuni irudi na mimi nirudi Kajiado nini Western ni akae kwa kampuni.
Kwa hivyo unasema kwamba wewe unamkubali.
Na mkubali baba toza 101%.
Vizuri.
Asante sana brother.
Hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa wale ambao ni wananchi katika eneo hili la Kisii, ambao mmoja huyo ambaye kidogo tu kwa mfano ametokea katika eneo hilo la Western na anasema kwamba yuko kwenye baba, yuko nyuma ya baba, na tunangoja kwamba tuweze kusikia mengi zaidi kutoka hapa katika mji wa Kisii katikati ya roundabout ya Capital. Ni Papa Isaac Leonard.